الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخوة الكرام، tukiendelea na silsila yetu ya tafsir ya Surat Alhamd au Surat Al-Fatiha, tulianza wiki iliyopita au katika jalsa iliyopita kueleza sura hii, utangulizi wake, kwamba ni miongoni mwa sura kubwa ambazo aliopewa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ikaja katika fadhila zake kwamba ni sura ambayo imekusanya makusudio ya Qur'ani yote. Hii sura, Suratul Fatiha, imekusanya makusudio ya Qur'ani yote kama wanavyotuambia almufassirin. Kadhalika tukaeleza miongoni mwa fadhila za sura hii kwamba ni nuru aliyopewa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nuru hii ilihusishwa kwenye mlango wa pepo kufunguliwa, mlango ambao haujawahi kufunguliwa mundhu an khalaqa Allahu samawati, mlango wa mbingu. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anzala malakan lam yanzil qat, akamteremsha malaika kuja kumpatia Mtume sallallahu alayhi wasallam hadhihi albishara, bisharati an-nur ya suratul Fatiha. Huyu malaika hakuwahi kuteremka kuanzia aumbe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ametoka kwenye huo mlango katika milango ya mbinguni ambao haijawahi kufunguliwa, akaja kumpa Mtume sallallahu alayhi wasallam bishara juu ya hii sura. Akaambiwa kwamba abshir binuraini utitahuma, chukua bishara ya nuru mbili ambao umepewa wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lam yu'tahuma nabiyyun qablaka, nuru hii hajapewa mtume yeyote kabla yako wewe. Akaambiwa Fatihatul Kitab, kwamba ni hii suratu Al-Fatiha wa khawatimi suratul Baqara, na mwisho aya za mwisho ya suratul Baqara, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi ila akhir sura. Thumma juu ya hapo kukawa kuna tunu nyingine ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kupewa bishara kwamba ni nuru, kisha ikawa kuna da'wa mustajaba. Mtume aliambiwa lan taqra biharfin minha illa u'tita, hutosoma katika sura hizi aya suratul Fatiha na kadhalika khawatim suratul Baqara, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa, atakupa kile ambacho utakiomba kutokamana na sura hii. Kadhalika qulna anna hadhihi sura, kwamba hii sura ni munajat, ni sura ya mawasiliano baina ya mja na Mola wake, hususan anaposimama katika swala, pale unaposema alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho wa sura, Mwenyezi Mungu anazungumza na wewe hata kama wewe husikizi. Katika hadithi al-Qudsi iliyokuja kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mja anaposoma haya maneno ayosema kwamba majjadani abdi, athna alayya abdi, hadha liabdi wa liabdi ma sa'al, katika hii suratul Fatiha tukapata faida ya kwamba ni minong'ono au mazungumzo ya siri baina ya Muislamu na Mola wake pindi anapoingia katika swala na kusoma hadhihi au suratul Fatiha. Kadhalika qulna anna hadhihi sura ni suratul ruqya wa shafia biidhnillah. Tukasema kwamba sura hii ni miongoni mwa sura ambazo za shifa. Leo Muislamu atasoma huku akiamini ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampoza kupitia hii Qur'ani, bila shaka itakuwa ni pozo kwake yeye. Na tulieleza hadithi ya kisa cha wale masahaba waliokwenda sehemu, kisha kukatokea mmoja kati ya wale watu wa vijiji wakaumwa na nyoka.
Baada ya hapo wakatafuta dawa kwao, hawakuwa na dawa yoyote isipokuwa ni Qur'ani. Wakamsomea yule bwana suratul Fatiha, fashafahu Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamponya. Thumma laysa shifaan faqat kama jaa fi alhadithi kaannama nashita min iqal, yule bwana sikuponya tu kuponywa kwamba labda yale maumivu yameondoka tu, bal ikawa yuko katika hali kama kwamba ule mguu ni mpya haujawahi kuguswa, na ile ni kwa sababu ya athar ya Qur'ani na suratul Fatiha. Lakini hii kwa Waislamu wa leo wataka imani kubwa sana kama tulivyoelezea, kwa sababu tumekuwa imani zetu ni dhaifu juu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Leo biidhnillah tutaanza na fawatih hadhihi sura, kufungua sura hii na kuangalia yamekuja yapi katika hii sura ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja kwa ukubwa na kuipa takhsis katika njia ya kuteremka sura hii tofauti na sura zingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Maana yake kama wanavyotuambia ahlu tafsir kwamba shukurani, kila sifa njema zenye ukamilifu ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-ma'bud, anayestahiki kuabudiwa. Kila sifa njema zenye ukamilifu ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbul Alamin, Bwana au Mola wa ulimwengu wote. الرب بمعنى السيد والملك والمتصرف والمدبر لجميع العالم. Mola au Arab katika lugha ya Kiarabu, hususan ikija ikimzungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inazungumzia kuhusu utukufu na ufalme uliojaa utawala wa ulimwengu, sio utawala wa sehemu au ya nchi, utawala wa ulimwengu. Na ili tuweze kujua ukubwa wa neno hili, ni tujiulize hii alalamina katika lugha ya Kiarabu imetafsiriwa nini? Wanatuambia wanachuoni kwamba kullu man siwa Allah alam, kila kile ambacho si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila ambacho si Allah Azza wa Jalla kiliyoko katika ulimwengu, unachokijua na usichokijua, unachokiona na usichokiona, ambacho wakisikia, basi hii yote inaingia katika alam, yani iko chini ya utawala wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla peke yake, na yeye ndiye anayepeleka. Kullu man siwa Allahi Azza wa Jalla min jami'i asnaf al-makhluqati fi kulli zamani wa makan. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusifiwa kwa sifa hii au kushukuriwa kwa sifa hii ya ukubwa na kutukuzwa Allah Azza wa Jalla juu ya ulimwengu na kila kiliomo ndani. Haya ni maneno mazito ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwamfungua huyu mwanadamu akili ili aweze kuzingatia ya kwamba huu ulimwengu pamoja na ukubwa wake na uzito ambao kwamba wanadamu wanavyotasawar, kuna mambo mengine wanayafanya wenyewe kwa mikono yao na fikra zao na elimu zao, lakini mpaka wenyewe wanajishangaa wanapoona uumbaji wa Allah Azza wa Jalla. Basi hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoa habari ya kwamba Allah Azza wa Jalla ndiye mmiliki wa hivyo vitu vyote, na yeye Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ndiye ambaye yuwavipeleka kila ambao kwamba kiko katika huu ulimwengu kisichokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiko chini ya utawala wake. Hii ni ikupe taadhim lillahi Azza wa Jalla kwa hii kazi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya na uumbaji ambao si wa kawaida.
Ambapo akili za wanadamu mara nyingi wakienda kufikiria hugonga ukuta, mpaka pale Iblis au sheitani anapata nafasi kumtia mwanadamu wasiwasi. Baada ya kuangalia ulimwengu, anaona kwamba huu ulimwengu ulikuwa wapi na ulianzia wapi, na kabla ya Mungu kulikuwa nani? Kwa sababu gani? Kwa sababu ule upeo aliofikia mwanadamu katika kuona hii mandhari iliyoko ulimwenguni umekwisha kumalizika, hauwezi tena kuhimili. Na hii ni kuonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake. Ndiyo mwanadamu atakiwa akiona mandhari kama hayo aseme kwamba subhanaka rabbana ma khalaqta hadha batilan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anayejua, na hii kazi ya uumbaji ni yake yeye Allah Azza wa Jalla, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya hayo kwa hikma yake. Na hili hata Firaun, hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ndiye Rabbul Alamin, Firaun alayhi laana au alayhi ma yastahiqu min al'adhab, alikuwa walitambua, pamoja na kwamba yeye wakati wa utawala wake hakukubali au ilikuwa hataki kumsikia mtu ataja Mola au Mungu mwingine zaidi yake. Alipokuja Musa akamuuliza, qala Firaun wama rabbul alamin. Hii yaonesha kwamba yeye mwenyewe alikuwa yuwafahamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alibainisha alipokuwa elezea habari yake na yeye na Musa, wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Mwenyezi Mungu asema kwamba wamekanusha kwamba kunao Mola, kwamba kuna Allah Azza wa Jalla, kwamba kuna Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na anayepeleka ulimwengu, lakini walikanusha katika nafsi zao kwa sababu ya jeuri na kibri. Uluwan wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum, ndani ya nafsi zao walikuwa wana yaqini. Ndio hata Firaun Mwenyezi Mungu akamuumbua akatamka haya maneno kumuuliza Musa, wama rabbul alamin. Ingekuwa hajui kama kuna Mola, yeye hangesema au hangeuliza swali kama hili. Qala rabbus samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin. Musa alayhi salam akamwambia rabbus samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinina, Mola wa mbingu saba na ardhi saba, wama bainahuma, na viliomo ndani yake, in kuntum muqinina, ikiwa nyinyi mtakuwa na yaqini na kuyaamini hayo au haya ambayo kwamba nimewaambia. Na hizi ni hoja mbili alizozitaja au jawabu aliyotaja hapa Musa alayhi salam ni jawab ijaz, kwa sababu Firaun yeye ajua mbingu hakuumba, ajua hakuumba ardhi, yeye alizikuta. Sasa alipomuuliza Musa alayhi salam alimpa jawabu analostahiki, kwa sababu hawezi kudai kwamba yeye ndiye aliyeumba mbingu na ardhi. Alimwambia rabbus samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin. Kwa hivyo sifatu ar-rububiyya lillahi azza wa jalla, hii ni sifa kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anastahiki kushukuriwa na kuhimidiwa, kwa sababu hakuna ambaye anastahiki au anaifanya kazi hii isipokuwa yeye Allah azza wa jalla. Na wanachuoni wanatuambia walhamdu huwa wasfu almahmudi subhanahu bilkamali ma'a mahabbatihi wa ta'dhimihi azza wa jalla. Hii ni neno alhamd ni kumsifu Mwenyezi Mungu na kumshukuru Allah azza wa jalla subhanahu wa ta'ala kwa zile sifa za ukamilifu na ule utenda kazi wake ambao mwanadamu hawezi kuingilia wala hawezi kuufanya, pamoja na kudhihirisha mapenzi kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtukuza azza wa jalla. Kadhalika sifa hii katika jina iliyokuja hapa wanachuoni wanatuambia alhamdulillah, ismu Allah ismun thabitun lahu subhanahu wa ta'ala yatadhammanu sifata al-uluhiyyah lillahi azza wa jalla. Kwa kuwa yeye Mwenyezi Mungu ndiye muumbaji na yeye ndiye anapeleka ulimwengu na ndiye anayeendesha ahwali za kila kiliyomo ndani ya ulimwengu, basi hii lillahi, kutajwa sifa hii ikaonesha dalili ya kwamba Allah azza wa jalla au hadha ar-rabb huwa alladhi yastahiqqu al-ibadati wahdahu, ay al-ma'luh bimaana al-ma'bud. Alhamdulillah, sifa njema za ukamilifu anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndiye Mola wa viumbe wote, ndiye Bwana wa viumbe wote. Baada ya aya hii imekuja sifa mbili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ar-Rahman Ar-Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahman Ar-Rahim. Wanachuoni wanatuambia katika tansiq hadhihi al-ayat baina al-munasaba al-ayati as-sabiqa wal-ayati at-taliya, kwa nini Mwenyezi Mungu ameleta sifa hizi mbili Ar-Rahman Ar-Rahim baada ya kusema kutaja sifa hizi? Wanatuambia wanachuoni kwamba lamma jaa wasfu Allah Subhanahu wa Ta'ala nafsahu birububiyya, Mwenyezi Mungu alipoeleza au alipoleta sifa ya kujisifu nazo kuhusu uungu wake na ukubwa wake na utukufu wake juu ya uumbaji wa mbingu na ardhi na viliomo ndani na utendakazi wake, allati ta'ni annahu sayyidul malik. Hizi sifa bila shaka kwa maelezo haya zinatupa picha kwamba Allah Azza wa Jalla yeye ndiyo sayyid, yeye ndiye al-malik anayemiliki haya yote, al-ma'bud alladhi la mutlaqa at-tasarruf fi ibadihi, Mola ambaye anayestahili kuabudiwa peke yake kwa sababu ya hizi sifa alizozitaja, na hafai mtu mwingine yoyote kupelekewa ibada. Pengine hili lingeweza au qad yufhamu minha ma'na aljabaruti walqahr, huenda pengine kwa sifa hizi zilizotajwa mtu akahisi kwamba labda Mwenyezi Mungu anazungumza kwa uzito na aeleza ukubwa wake na kwamba ana nguvu na yuwalazimisha katika haya aliyoyataja kwamba mimi niabudiwe kwa sababu mimi ndiye niliyeumba, mimi ndiye ambaye ninayepeleka ulimwengu. La shaka kwa utukufu huu mwanadamu ndivyo atakavyohisi, lakini Mwenyezi Mungu aqaba hadhihi alayat, aliyaleta maneno nyuma baada ya kuelezea sifa zake kubwa, fajaa biwasfi nafsihi birrahmati ba'daha liyanbasita amalu al'abdi fi al'afwi in zalla wa yaqwa rajaahu in hafa. Mwenyezi Mungu akaleta sifa ya rahma. Mwanadamu asione kwamba Mwenyezi Mungu amejisifu kwa ufalme na utukufu basi ikaingia hofu ndani yake, kwa sababu yeye ndiye mwenye nguvu, yeye ndiye aliyekuumba, yeye ndiye agawanya riziki, yeye ndiye anapeleka ulimwengu wakati wote ataka kufanya anachotaka aweza kufanya. Basi pia hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaliogopea kwa mja wake asihisi hivyo, akamletea sifa nyingine kueleza kwamba pamoja na ukubwa wote alionao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni Ar-Rahman, ni mtu au ni mwenye huruma, Ar-Rahim, mwenye huruma ya kuwahurumia wema na waovu hapa duniani, Ar-Rahim, mwenye huruma ya kuwahurumia wema peke yake siku ya Kiyama, kama ilivyokuja katika tafsiri. Wanasema kwamba liyambasita amalul abd, ili mwanadamu awe na matarajio kwamba pengine ikiwa utukufu huu, na kawaida akili zinavolink katika brain za wanadamu ni kwamba mtu mkubwa, kiongozi, mfalme mwenye kuwa katika utawala wake, ukienda kinyume na vile anavyotaka yeye, ana haki ya kuamua kufanya lolote, kama ni kukumaliza, kama ni kukuua, kama ni kukufunga. Na ukisoma zile tarehe za wafalme wa kidunia na ulimwengu, walipita wafalme wa kisampuli kwamba walikuwa ni wasusuavu, wenye roho ngumu, wenye roho za ukatili. Kama katika utawala Hajjaj ibn Yusuf, ilikuwa mtu akimuudhi mara moja atoa amri auliwe hapo hapo, pelekwa ndani, atoa siku ya kuuliwa, ya kumalizwa. Sasa watu walikuwa wanaishi katika dhiki, lakini angalia Allah Azza wa Jalla ambaye kwamba ndiye aliyewaumba hao wanadamu wenyewe, alikuwa na huruma nao kiasi hataki kuambia mambo au kueleza sifa zake kubwa mpaka wewe uhisi hofu, labda mimi nikikosea nitafanya nini, mimi nikiteleza nitafanya nini? La, Mwenyezi Mungu pamoja na huo ukubwa alionao, Ar-Rahman Ar-Rahim, Mwenyezi Mungu ana huruma au ni Rahim, ili mwanadamu apate amal, matumaini katika nafsi yake, lau atateleza, wa yaqwa rajaahu in hafa, vile vile awe na matarajio kwamba mimi nikirudi nyuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanipokea. Wa aidan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipojisifu nafsi yake kwa sifa hii ya rububia, imebainika au tumefahamu ya kwamba Ulezi wake au uendeshaji wake wa huu ulimwengu sio kwa haja kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana haja nao yeye kuumba huu ulimwengu au kuweka hivi vitu ndani ya ulimwengu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilikuwa yeye ana haja, ana dharura ya kuzifanya. La kajalbi manfa'atin au daf'i madharra, wa innama hiya li'umumi rahmatihi wa shumuli ihsanihi, na kwamba Mwenyezi Mungu kuyafanya haya yote na hayo yaingia katika ule ukubwa wa rahma zake na ihsani yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu alipoumba ulimwengu na ardhi na mbingu na vilivyomo ndani, anayestafidi ni nani? Ni mwanadamu, alaysa kadhalik? Kwa hivyo ndio akataja baada hapo sifa Ar-Rahman Ar-Rahim, kuonyesha kwamba huo ulimwengu na vilivyomo ndani na uendeshaji wake ulimwengu, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari, kuingia jua na kutoka jua kuingia mwezi, haya ni kwa faida yetu sisi wanadamu. Sasa na Mwenyezi Mungu akasema Ar-Rahman Ar-Rahim, yote hii inaingia katika ile huruma yake na ile ihsani yake aliyowafanyia hawa wanadamu. Na hizi sifa mbili Ar-Rahman Ar-Rahim, hizi zenyewe ni sifa kubwa ambazo yahitaji liqa khas, kushambuliwa, kuelezwa kuhusu sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rahma zake namna gani zilivyogawanyika. Lakini kwa kuwa wakati hautoshi, tutaelezea tu kwa ufupi. Wanatuambia wanachuoni kwamba ismani mushtaqani min arrahmati ala wajhi almubalagha, hizi sifa mbili au haya majina mawili ambayo kwamba imekusanya sifa za rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimetolewa katika wanasema zimetolewa katika sifa ya rahma ambayo Mwenyezi Mungu ameileta katika sifa ya mubalagha, kwa maana Mwenyezi Mungu yuwa ana huruma kwa wingi sana zaidi isiyokuwa na mipaka kwa waja wake hapa duniani na huko siku ya Kiyama vile vile atakuwa na huruma vile vile nyingi zaidi kwa waja wake, lakini kuna itakuwa haswa kwa waumini siku ya Kiyama. Kwa hapa duniani sifa ya rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inadhihiri kiupande gani? Hili halitaki kuelezwa, hili halitaki kuelezwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba, Mwenyezi Mungu ametuleta sisi ili tumwabudu, ili tutekeleze maamrisho yake, tutekeleze taa, tumwabudu yeye peke yake, tusimshirikishe, tusimuombe asiyekuwa yeye Allah Azza wa Jalla, tufanye ikhlas katika ibada na katika taa. Lakini hemuangalie wanadamu namna walivyokwenda kinyume na haya mafundisho. Je, ni wanadamu wote hapo kwamba wanakwenda hivi? Leo ikiangaliwa nisba ya wale makafiri na mushrikina katika ulimwengu ni wengi, si wengi? Wanafika bilioni. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walau shaa Allahu, Mwenyezi Mungu lau angetaka angewaangamiza wote, wala hili halina hasara kwake, wala halina hasara kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akitaka kuwaondoa atawaondoa wote, kisha akaleta watu wengine kwamba watamwabudu, yaabuduna la yushrikuna bi shay'a. Lakini hili ni kuonesha katika huruma ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hapa duniani kwa waja wake, la yuakhidhuhum, hawatukuli, hawapatilizi haraka. Ushafanya kosa hapo hapo ushapatilizwa, umefanya madhambi hapo hapo Mwenyezi Mungu amekulipa. La, kule kukuacha tu, kule kwamba amekupa nafasi ile ni moja miongoni mwa rahma kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kwamba hakukuona, si kwamba hakujui, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwapa waja wake nafasi na udhur, yuwapa waja wake nafasi. Lakini ikifika kiwango, ikifika daraja, hutaki tena wewe, maanake utakuwa ni wewe mwenyewe umeikataa, hutaki tena hiyo nafasi, basi hapo hakuna tena amal, hakuna tena nafasi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala udhur kama hakukupatiliza hapa duniani, amekuwekea siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni katika sifa ya dunia au sifa ya rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi ambao kwamba ameiweka kwa waja wake, sio kwa Waislamu, kwa waja wake wanadamu wote kwa ujumla hapa duniani. Anayemkosea yuwapata riziki, pengine yeye za kuwa ndio amefunguliwa, lakini si kwamba kule kufunguliwa kwake Mwenyezi Mungu amemsahau au amemwacha. Saa nyingine Mwenyezi Mungu akifungulia ni istidraj, falamma nasu ma dhukiru bihi Fatahna alaihim abwaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghta. Usione sangine mtu amefunguliwa katika riziki yake, katika maisha yake, na yuko katika barabara ambayo Mwenyezi Mungu haipendi. Hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inma dhalika istidraj. Ukiona idha raaita Allah yu'ti al-'abda ma yasha fa'lam anna dhalika istidraj. Ukiona Mwenyezi Mungu amemfungulia mja kila anachokitaka iwakipata, na wakati huo mja yuwa muasi Mwenyezi Mungu leila nahar, wala hajali, basi usione kwamba hilo basi ni zawadi amepewa, istidraj. Mwenyezi Mungu amempa wakati, amwachilia, lakini wakati atakapomtia mkononi, hata idha akhadhahu lam yuflitu. Mwenyezi Mungu akiamua ima ni hapa duniani ampatilize au amwekee mpaka siku ya Kiyama. Wama rabbuka bidhallamin lil'abid. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyo. Lakini haya yote yaonesha juu ya rahma yake, na lau mja huyu atarudi kwa Mwenyezi Mungu, atatubu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana shida na yeye. Hii ni sifa ya rahma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa waja wake katika huu ulimwengu. Farrahmanu bimaana dhurrahmati alwasi'ati lijami'i khalqihi. Maana ya sifa Rahman ni kwamba Mwenyezi Mungu ana huruma, tena huruma pana kwa waja wake wote. Warrahim, na sifa hii ya Rahim, dhurrahmati alkhassa, mwenye huruma khasa kwa waja wake, yakhtasu bihi ibadihi almu'minin, waja ambao kwamba ni waumini, na hii hapa duniani na vile vile siku ya Kiyama itakuwa zaidi. Yu'adhibu man yasha'u wa yarhamu man yasha'u wa ilayhi tuqlabun. Mwenyezi Mungu atawaadhibu anaowataka na anawahurumia wale anaowataka katika huu ulimwengu. Wa kana bilmu'minina rahima, hii ni sifa khasa ambayo kwamba watakuwa nao waumini. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min ar-rizq qul hiya lilladhina amanu fil hayati ad-dunya khalisatan laka yawm al-qiyama. Kuna sifa ambayo kwamba ni khasa watawazipata waumini kwa Mola wao siku ya Kiyama. Miongoni mwao ni hizi huruma ambazo hawatozipata makafiri. Kuna waumini watakuwa wamefanya madhambi, watakwenda kuingizwa katika moto, lakini watakuja kupata shafaa kwa watu tofauti tofauti. Miongoni mwao shafaatul mujahidin, shafaatu wale ambao kwamba walikufa fi sabilillah, shafaat al-ibn ala abihi, mtoto atakwenda kumfanyia shafaa mzazi wake, imma li'annahu hafidhun likitabillah, au kwamba mtoto huyu mata qabla mata wa huwa saghiran, alikufa alikuwa mdogo sana, huenda akawa ni mwenye kumshufaia. Kuna watu watapata shafaa kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitabu cha Qur'ani. Kuna watu watapata shafaa kadhalika min as-siyam, al-Qur'an was-siyam yashfa'ani lil'abd, Qur'ani na funga itakwenda kumfanyia mtu shafaa. Sasa hii ni baada ya kuwa hukumu ishatoka, wewe ushapigiwa hisabu yako, umeonekana kwamba wewe sasa ni wa motoni, hata kama hukai milele. Lakini kuna watu watapata shafaa hawatakwenda kabisa. Kuna wengine watakwenda vile vile watapata shafaa, watakwenda kutolewa kule, imma shafaatu min aqrinai wa ashabi, marafiki wazuri, watakwenda kuwauliza, watakwenda kumuuliza Mola wao, tulikuwa na watu fulani sisi duniani, mbona hatuwaoni? Mwenyezi Mungu atawaambia hao wali baadaye walifanya makosa fulani, wako motoni, basi wataomba shafaa, watakwenda kutolewa siku ya Kiyama. Kadhalika kuna shafaa kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umati wake, ambao kwamba atakwenda akienda kumwomba Mwenyezi Mungu shafaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia nenda kawatoe katika moto kullu man kana fi qalbihi mithqalu habatin au dharratin min iman, kila aliyekuamini hata kama alikuwa na tembe ndogo, endeni mkawatoa. Hii ni huruma khasa. Lakini kuna wale makafiri watakuwa wako kule kule, wale watakuwa waambiwa dhuqu ma kuntum taksibun, dhuqu ma kuntum ta'malun falyawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha wa ma'wakum an-nar wa ma lakum min nasirin. Hawa watabakia huku, hawa hawana huruma hii khasa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rahma hii wataipata ni waumini peke yao. Ndio hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajisifu kwa sifa hizi mbili, Ar-Rahman Ar-Rahim, mwenye huruma za waja wake hapa duniani wote na viumbe wote, na mwenye huruma hasa ya waumini siku ya Kiyama. Wa kana bil mu'minina rahima. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Yeye ndiye mwenye huruma kwa waumini zaidi. Tutoe faida mbili katika aya hizi tulizosoma inshallah, alafu tuache aya zilizobakia tuendelee katika kikao kitakaokuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoanza kueleza sura hii na kuambatanisha na sifa na kushukuriwa yeye Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na kueleza ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye peke yake ndiye anayefaa kushukuriwa kwa kila sifa za ukamilifu. Wanatuambia wanatuona kwamba dalla dhalika ala anna matla'i alkhairati wa unwanu saadati huwa aliqbalu ala Allah azza wa jalla. Hili ni kutufahamisha kwamba matla' alkhairat, chimbuko na pale panapotoka khairi. Mwanadamu ikiwa ataka kujua sehemu khairi inapotoka na chimbuko lake na milango yake na unwanu saada na kiini na misingi ya furaha katika maisha yake, huwa liqbalu ala Allah azza wa jalla, ni pale mtu anapomwelekea Allah azza wa jalla. Unapomwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ufahamu hapa ndipo palipo na furaha, ndipo palipo na khairi, ndipo palipo na khairi kwa mwanadamu. Wa ra'sul mukhalafat wa matla'ul afati wal i'radu 'an Allah subhanahu wa ta'ala wal bu'du an ta'atihi. Na ukitaka maafa, ukiona una maafa mingi na ukataka kujua mlango wake na chimbuko lake na sehemu inapotokea, ni pale wewe unapoipa mgongo taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuacha kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake. Haya mambo lazima mwanadamu ayafahamu. Katika aya hii au sura hii, aya hizi tulizosoma za kwanza, kuna dalili ya kwamba mwanadamu khairi zake na furaha yake iko pale anapomwelekea Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla Subhanahu wa Ta'ala katika kumshukuru na katika kutekeleza yale aliyomuumba nayo, taa na ibada, na maafa makubwa pale anapomgeuka Allah Azza wa Jalla. Faida ya pili, anna Allah Ta'ala mustahiqun lilhamdi alkamil, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anastahili shukurani zote. Shukurani zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anastahili, wa mukhtassun bihi min jami'i alwujuh, na hufaa mwanadamu ye amhusishe yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia yote. Usifanyiwe wema na mwanadamu basi ukaacha kumshukuru Mwenyezi Mungu, ikawa akili yako yote imemwelekea mwanadamu mwenzako na kumshukuru yeye na akili yako waona kwamba huyu ndiye ataweza kukulisha na kukuvisha na kukupa riziki katika ulimwengu. Abada. Bal yanbaghi ala al-abd an yastash'ira bi anna kulla qada'i Allah ta'ala fahuwa mahmudun alayhi jalla wa ala. Mwanadamu atakiwa kwamba aweke hisia kwamba yote aliyoyapanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na makadirio yake na yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomwekea mwanadamu, haya yote yatakiwa vile vile yashukuriwe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika neema na katika nikma vile vile. Umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata, umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukosa, umshukuru Mwenyezi Mungu kwa furaha, na vile vile umshukuru Mwenyezi Mungu uwe na subra katika misiba. Haya ndiyo ambayo mwanadamu atakiwa ayafahamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ajue ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mfalme na mwenye nguvu ya haya yote yaliyomo katika ulimwengu, na yeye ndiye aliyemuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu ni kwamba rububiyatullah azza wa jalla mabniyatun ala rahmati alwasi'ati lilkhaliqi alwasila. Utendakazi wa Mwenyezi Mungu na yale matunzo anayoyahitaji mwanadamu katika huu ulimwengu yamejengwa juu ya rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa mja yule ambaye kwamba atakuwa na mawasiliano na mafungamano na Mwenyezi Mungu. Lakini iwapo mja atakuwa ni mwenye kujitenga na Allah Azza wa Jalla, basi afahamu ya kwamba yeye hakuna kitu ambacho kwamba ataweza kukipata kwa nguvu zake.
Vitu vyote viko chini ya utawala wa Allah Azza wa Jalla. Kwa hivyo ufahamu kwamba utendakazi wa Mwenyezi Mungu haya yamejengewa kwenye huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliposema alhamdulillahi rabbil alamin, aliposema kwamba shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu, kila sifa njema zilizokamilika anastahili kusifiwa nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ni ufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwenye utendakazi na yeye ndiye mwenye ulezi na utunzi wa yale unayotaka wewe katika huu ulimwengu, na haya yote yamefungamana na rahma yake Mwenyezi Mungu. Na wewe kuipata rahma yake ni lazima uwe uko karibu na Mwenyezi Mungu katika kutekeleza taa na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kumpa lile analolistahiki yeye Allah Azza wa Jalla kama muumba. Tutosheke na haya kwa leo biidhnillah, tutaendelea katika jalsa inayokuja biidhnillah alkarim. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.